Mtazamaji wa Kimbweta TV, tukiwa tunaendelea na ziara yetu hapa chuo cha walimu Monduli, tumepata kutembelea bustani ya mboga mboga hapa chuo cha walimu Monduli, lakini pia hapa nipo na mwenyeji na ni mkufunzi wa chuo hiki, yeye atajitambulisha majina yake na ana nafasi gani katika chuo hiki. Karibu sana mkufunzi.
Mimi naitwa Simon Mosingo, ni mkufunzi lakini ni mwadili wa wanachuo, na tumeona tuanzishe mradi wa mboga miongoni mwa miradi mingine. Tuna miradi mingi hapa chuoni, lakini tumeona tuanzishe mradi pia wa mboga kama sehemu ya wanachuo kujifunza, lakini vile vile sehemu ya kupata kipato, kuipatia kipato chuo, lakini vile vile wanachuo watapata mboga kwenye milo yao. Ndio maana tumeanzisha mradi huu ikiwa tu ni miongoni mwa miradi mingi ambayo inaendeshwa hapa chuoni.
Sasa nashukuru sana. Sasa mkufunzi, wewe kwa nafasi yako, wakati unaliwasilisha hili swala la mradi wa mboga mboga kwa ngazi ya juu kule wakufunzi wenzio na kwa wanachuo wao, kwa upande wao walilipokeleaje swala hili?
Kiukweli wafanyakazi wamepokea vizuri sana. Of course ni mradi ambao tunaoendeleza, maana ulikuwepo, lakini tumepanua kidogo na wafanyakazi wenzangu wamepokea vizuri, wanachuo pia wamefurahia, na ndio maana naona wako shambani wanaendelea na kazi.
Na nashukuru sana mwadili kwa muda wako katika mahojiano haya. Tutakutana tena kipindi kijacho tukitembelea chuo cha ualimu Monduli. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante. Ni mimi ripota wako Wilson Michael, tulikuwa hapa shamba la bustani chuo cha ualimu Monduli. Hakika na umejifunza mengi kupitia mahojiano haya kwamba ni chanzo cha ajira, wanachuo pia wanapata kujifunza vitu mbalimbali, pia watajipatia manufaa ya kiafya kutokana na kula mboga hizi. Nikiripoti kutoka Monduli ni mimi Wilson Michael wa Kimbweta TV.